Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy updates zote ambazo tunazidropisha. Ebana, moja kati ya habari nyingine kubwa, habari ambayo imeshtua kidogo Tanzania pamoja na nchi ambazo zinapatikana na Tanzania ni taarifa ya kifo cha moja kati ya mabilionea wakubwa ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania. Ni moja kati ya sehemu ambayo walikuwa wanafanya biashara zao au ni miongoni mwa sehemu ambayo walikuwa wamewekeza katika viwanda. Ebana, huyo bilionea anafahamika kwa jina la Subhash Patel. Ni moja kati ya mabilionea wachache wenye moyo wa kujitoa pamoja na kusaidia wengine. Ebana, Subhash Patel ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Motson Group. Ebana, lakini pia kama tulivyokuambia last time ni kwamba ni miongoni mwa mabilionea ambao wanajitolea pia wanajituma, lakini pia ni miongoni mwa mabilionea ambao wanaiendeleza serikali ya viwanda kama ilivyoada kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni Tanzania ya viwanda. Ebana, lakini Patel anatajwa kumiliki hoteli ya White Sands jijini Dar es Salaam, lakini pia ni miongoni mwa mabilionea ambao wanamiliki kampuni ya Sayona Twist, kampuni ya matenki ya kuhifadhia maji ambayo yanafahamika kwa jina la Sim Tank, lakini pia ni miongoni mwa mabilionea ambao wanamiliki pia Kiboko Plastic. So tunafahamu kwamba vitu vingi vya plastiki, moja kati ya wamiliki wa hivyo viwanda ni mtu mzima Patel. So lakini last time pia tulikuambia kwamba ni miongoni pia mwa mabilionea wachache ambao wanajitolea kutoa misaada mbalimbali, na ndio maana nikasema Tanzania imepata bonge moja la pigo.
Ebana, lakini
Lakini kwa wale wote ambao walikuwa wanafuatilia dili au mchongo ambao waliupata Harmonize katika Sayona Twist baada ya kupewa ubalozi, so tunafahamu kwamba Patel na yeye alikuwepo. So watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba Patel ni nani, lakini kama utakuwa ulikuwa unafuatilia video clip mbalimbali ambazo Harmonize alikabidhiwa ubalozi, nafikiri utakuwa unamuona mtu mzima Subhash Patel. Ebana, rest in peace, na tunamwombea pia na yeye kwa Mungu ili aepushiwe na adhabu ya kabri, lakini pia apewe kauli thabiti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ulikuwa unamuelewa, lakini pia kama ulikuwa unamfuatilia, hata kama ulikuwa haumfuatilii na ulikuwa haumfahamu zaidi Subhash Patel, unaweza uka drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kuandika neno rest in peace, ama unaweza ukafupisha tu kuandika RIP na kumwombea zaidi kwa Mungu ili ampe kauli thabiti bana bilionea wetu Patel. Ebana, lakini ratiba ya mazishi ya Patel yatafanyika Alhamisi, so kama kutakuwa kuna changes zozote tutawafahamisha kupitia YouTube channel yetu, kwani kazi yetu ni kukuletea kila information ambayo ina make headline. Lakini cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ili usipitwe na kila taarifa zote ambazo zitakuwa zina make headline, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa ya video ambayo tunaidropisha on time. Ebana, mimi jina langu ni Shafii Honesty, ni jina moja tu ambalo huwa tunalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So big shout out kwa wote ambao mmeungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, na mimi sina mengi sana, lakini tuendelee kuomboleza na kumuenzi na kumwombea pia Patel. Ebana, alazwe mahali pema peponi, amin. Ebana, bye bye na hivyo yani.